Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari the Boss Lady baada ya kile kilichokuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii baina ya Zari the Boss Lady na Fantana kurushiana madongo ya hapa na pale, kila mmoja akisema mwenzake, kila mmoja akimzungumza mwenzake vibaya. Juma Lokole bana alikuja naye akaendelea kuzungumzia issue hii akiposti posti mbalimbali, huku wadau mbalimbali wakiendelea kulizungumzia sakata hili. Sasa Juma Lokole ameweza tena kuposti picha ya pamoja akiwa na Zari the Boss Lady, yani Juma Lokole na Zari the Boss Lady, na akaweza kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba swaumu viwanja, akaweka emoji za kukimbia. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi baada ya Juma Lokole kuweza kuposti picha hizo na kuandika caption hiyo fupi. Maoni ya wadau mbalimbali ndio yamenifurahisha mimi na nikaamua kuwasogezea nyie wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Maoni ambayo yamekomentiwa katika ukurasa huu wa Juma Lokole, wengine wanadai ya kwamba Juma Lokole amefanya hiki kwa sababu amemchamba Zari the Boss Lady, kwa hiyo anajaribu kujikomba komba kwa Zari the Boss Lady, huku watu wengine wakisema kwamba baada ya kichambo kizito cha Fantana kwenda kwa Zari the Boss Lady, Juma Lokole ameamua kumpoza Zari the Boss Lady. Sasa mimi maoni haya na mada hizi ambazo zimeandikwa kwenye komenti zimenifanya nizisome ili niweze kuwasogezea wanafamilia wa Safi Online. Hebu acha tupitie maoni mbalimbali, wamesema nini wadau baada ya Juma Lokole kuweza kuposti picha hiyo. Kama huyu hapa, yeye alikuja kaandika komenti yake akisema kwamba huyu bana alisema kwamba Wagana miili yao ni mikubwa sana tena sana. Nadhani huyu Fantana hajaenda Uturuki, ila mdomo kachoma sindano. Uwe mkubwa utajua kwenye kitovu mwili haujaguswa ule jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Uturuki, akaweka emoji ya kunyosha mikono, alikuwa ana kaumbo kazuri kaliongezea hilo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Fantana ni mdogo, ndio kwanza na miaka 25. Ikifika miaka 35 mtasemaje? Shepu litazidi kuwa kubwa, labda jikondeshe awe salim, na tukumbuke anakuwa anazidi kukua bode. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bodi ya kuchonga haiongezeki, labda akachonge tena jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora useme wewe kiazi, nikisema mimi mhogo nitaambiwa nina mzizi jamani. Bora useme wewe kiazi, nikisema mimi mhogo ninaambiwa nina mzizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usisikie kujitekenya, ukijisikia kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe ndo huku, akaweka emoji za kucheka. Baby face we full surgery, hebu potea Google mjielimishe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora huelewi, huyu Fantana ni mdogo, ndo kwanza na miaka 25 na anaendelea kukua. Kwa hiyo tegemea kupungua na kuzidi kunenepa. Mili ya Kigana ni mikubwa kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyoo mbwa wewe, leo umeshikwa pa kunyea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu unafiki unafanyeje? Unafanya makusudi, mwizi mzima wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, nasikia waitwa Juma Fantana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajipendekeza Juma jamani. Lakini huyu akasema kwamba unataka kumchokoza Mama T. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa umerudi kwa Zari, umemchoka Fantana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba semaji wa Masanja Family, tupe city huku Insta, akaweka emoji za kucheka, tunakugonja jamani, akaweka emoji za kucheka. Leo Insta kumenoga hadi raha, akaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba najua Juma unachokifanya hapa ni kujaribu kumprotect Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma acha kumtukana Zari, watu watafikisha kwa Simba, alafu familia yake ndio wanakutuma umtukane mitandaoni, utamletea shida bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma atakuja rogwa ndio utulie wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma wewe ni kiboko. Team Fantana mpo wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mdogo wake na Amfantana ni mimi hapa Ze Paula Kajala, na tuheshimiane, ipitishwe hilo. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba umemkubalia kwamba Zari tena wakati jana umetoka kujiita wewe ni Juma Fantana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Hassan aka Zari the Boss Lady. Lakini wewe ni mnafiki sana Juma. Ila huyu hapa akaja akasema kwamba ila Juma wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba so mlisahau kushare shape jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kweli senge jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Diamond amekula wote wengi, Kajala na dada yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma kaeka emoji za kucheka, mjinga wewe. Yani Tanzania huyawezi, utaweza ya Uganda na South. Juma Fantana. Baada tu ya Juma Fantana kujiita eti Juma Fantana, unaona bana, ndio maana wadau wanasema ndio maana ameamua kuja kumposti Zarina na kuandika na kuachia wadau wazungumze kile wanachokizungumza wao baada ya kujiita Juma Fantana. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi.